Course nipo na RAN KIDA, miongoni mwa madansa bora zaidi TikTok, Instagram, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Bro, habari?
Shwari ndugu yangu.
Bwana, navyosikia sio mara yako ya kwanza kuibeba hii tuzo. Nadhani tena tutairudia kuibeba.
Ya, naamini tumwachie Mungu 95%. Ya.
Ubora wako unabebwa na nini? Ubora wako katika kudansa unabebwa na nini? Maandalizi au ubora wako katika kudansi unabebwa na nini? Maandalizi au beats au choice ya ngoma?
Mimi nadhani creativity kwa sababu naweza nikacheza vyote kwa wakati mmoja. Ya beats, sijui afro, sijui robot, kila kitu mimi nacheza. Yaani mimi hamna mchezo wa dance ambao sichezi.
Okay.
Kwa hiyo that's why najiamini in live performance kwenye video. Yaani unajua kuna madansa unakuta ni bora kwenye video, live ukimsimamisha hapo hafanyi chochote. Yeah. Kwa hiyo mimi naamini kwenye video naua na live naua.
Bwana, nataka nikutrace katika hili. Chris Brown amewahi kushare video yako ukiwa una dance. Nataka niuelezee moment ambavyo ilikuwa na ulijisikiaje pia, lakini pia ungepata nafasi ya kufanya kazi na Chris Brown ingekuwaje?
Ai bwana, kwanza yani kitu cha kwanza mtu ambacho inabidi ujue umepostiwa na mtu ambaye ni idol wako, yani mtu ambaye ndo yani wewe ndo fan wake mkubwa. Yani kwa hiyo mimi nilikuwa ni dance class, nilishoot dance video, nikaposti, nikawa nimemtag. Umeona? So mimi nimekaa, nakumbuka niliamka mimi asubuhi ndo nakuta yani DM huko watu wananicheki. Umeona, wananicheki bwana, wewe umepostiwa na Breezy, mimi sijaona kwa sababu alichokifanya alidownload video yangu ndo akawa ameiposti kwenye account, yani akaposti kwenye story. Unajua ile haikwambii kama mtu amekupost. Yeah. Kwa hiyo akushare ile post kuitoa kwenye account, alidownload. Sasa mimi nilikuwa nimeedit pale, nimeweka username yangu chini nimeandika RAN KIDA. Kwa hiyo watu walikuwa wanaangalia jina pale wanaenda kusearch wana DM. Yeah. Kwa hiyo yani nilipagawa, yani in short nilipagawa, sikuanza hata ile ku screen record sijui nini, nili screenshot tu nikapost.
Okay. By the way, Bongo kuna madansa wengi sana. Kuna crew ya kina Chino, kuna Wasafi huku, kuna madansa wengi, lakini pia TikTok kuna madansa wengine ambao hawapo kwa wasanii, lakini pia wanafanya vizuri. Ili uonekane bora zaidi haswa katika kudansi, kitu gani ambacho mtu anabidi azingatie zaidi?
Yani inabidi uamini kwanza katika wewe, yani usitegemee kwamba mimi nitakuja kuonekana kwa watu kupitia mtu fulani, yani kwamba mimi mpaka nicheze kwa Chino Kid ndo watu wataniona, au mpaka nicheze WCB watu ndo wataniona. Inabidi amini kwanza katika wewe. Inabidi uwe creative sana, posti sana kazi, yani usichoke, kwa sababu unaweza ukaposti leo viewers 100, mimi kuposti video ikawa na viewers 100 mwezi. Trust me man, no comment. Viewers 100 mwezi, ila siku give up. Nilikuwa na posti mara kwa mara mpaka hivyo sasa unaposti watu wanaanza kukuona sasa. Yeah. Kwa madansa wengi wanachofeli na wanaamini kwamba bana mimi siwezi nikajitoa mwenyewe bila kupitia labda kwa Chino.